Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mumtaz fi al-Hiwarat al-Yawmiyya li ghairi an-natiqina bil Arabiyya. Leo tuko katika darsa nambari 3, Ad-darsu athalithu, somo la tatu. Ad-darsu athalithu, somo la tatu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Alhiwaru mazungumzo. Alhiwaru mazungumzo. Undhur, tazama. Wastami, nasikiliza. Wa aida, na rejea. Ibrahim anasema aina baituka ya zamili, iko wapi nyumba yako ewe rafiki yangu? Ismail anasema baiti, nyumba yangu, amama almasjidi, ipo mbele ya msikiti. Ibrahim anasema hal dhalika baituk, je, hile ni nyumba yako? Ismail anasema la, hapana, dhalika baitu ammi, dhalika baitu ammi, ile ni nyumba ya baba yangu mdogo. Ibrahim, hal hadha baituk, je, hii ni nyumba yako? Ismail, naam, ndiyo, hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Ibrahim, baituka kabirun, nyumba yako ni kubwa, masha Allah, masha Allah. Ismail, alhamdulillah, sifa njema nastahiki Allah. Ibrahim, hal tilka darajatuka, je, hile ni baskeli yako? Ismail anasema la, hapana, tilka darajatu akhi, hile ni baskeli ya kaka yangu. Ibrahim, hal hadhihi sayaratuk, je, hii ni gari yako? Ismail anasema naam, ndiyo, hadhihi sayarati, hii ni gari yangu. Hayya nadkhul, twende tuingie, ila baiti, nyumbani kwangu. Ibrahim anasema hasanan, ni vizuri. Hasanan, ni vizuri. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Hadha baiti, hii ni nyumba yangu. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Baiti jamilun, nyumba yangu ni nzuri. Libaiti babun, ina nyumba yangu mlango. Libaiti babun, inayo nyumba yangu mlango. Wahidun, mmoja. Fihi, ndani yake, ghurfatan, kuna vyumba viwili. Wa matbakhun, na jiko. Wa hammamun, na choo au na bafu. Hammam inatumika kuwa ni choo au bafu. Wa hadhihi ghurfati, wa hadhihi ghurfati, na hiki ni chumba changu. Ghurfati wasi'atun, chumba changu ni kipana. Fiha, ndani yake, nafidhatun, kuna dirisha. Wa sarirun, na kitanda. Wa wisadatun, na mto. Wa khizanatun, na kabati. Wa hadhihi ghurfatul julus, na hiki ni chumba cha kukaa. Wa hadhihi ghurfatul julus, na hiki chumba cha kukaa. Bilatuha, marumaru yake, minal khashab, inatokana na mbao. Bilatuha, marumaru yake, minal khashab, inatokana na mbao. Wadhalika, na ile, baitu Ali, ni nyumba ya Ali. Wadhalika, na ile, baitu Ali, ni nyumba ya Ali. Baituhu, nyumba yake, kabirun, ni kubwa. Wa wasi'un, na ni pana. Wa tilka sayyaratuhu, na ile ni gari yake. Hiya jadidatun, hiyo ni mpya. Hadha min fadli rabbina, haya ni katika fadla za Mola wetu. Walhamdulillah, na sifa njema na sahihi Allah, ala kulli ni'amihi, juu ya neema zake zote. Albaitu, nyumba. Albaitu, nyumba. Hadiqatun, bustani. Hapo hapo ameweka mkato, anasema bustanun, bustani, maana neno hadiqatun na neno bustanun lina maana moja. Qirmidun ni kile kigorofa cha nyumba. Mningie baada ya kushajenga nyumba hichi kama kile kisampo, kama kigorofa fulani unakuwa unakitengeneza kwa juu ya kipaa pale au kwa sehemu ya barazani, ndio kinaitwa qirmidun. Jidarun, ukuta. Bilatun, marumaru. Miftahun, ufunguo. Nafidhatun, dirisha.
Babun mlango, sahatun uwanja, sahatun uwanja, mighrafatun kipawa, mighrafatun kipawa kile cha kuchotea mboga au kadhalika hata ile kata ya kuchotea maji inaitwa mighrafatun. Minshafatun tauro, minshafatun tauro, hammamun bafu au choo. Afu ameweka mkato amesema dauratul miyah, maana choo. Neno hammam na neno dauratul miyah na maana moja ya choo. Ghurfatul dhuyufi, chumba cha wageni. Milaqatun kijiko, kubun glass, jafnatun kibakuli, sahnun sahani, matbakhun jiko, khizanatun kabati, wisadatun mto, firashun godoro, misbahun taa, ghurfatun naumi chumba cha kulala. Alafu hapo ameweka mkato amesema hujratun chumba, maana unaweza kusema hujratun naum au unaweza kusema ghurfatun naum, kwa sababu neno hujratun na neno ghurfatun na maana moja ya chumba. Na insha Allah tutaishia hapa, tutakuja kuendelea darsa ijayo, na kama tulivyoeleza kwamba haya mazoezi ya humu tunakuwa tuyasomi, mtu anakuwa anajisomea mwenyewe, kwa sababu tukilisoma somo ndo kama vile tumelisoma zoezi, kwa sababu maneno ambayo tunayasoma katika somo ndo hayo hayo tunayasoma katika nini, ndo hayo hayo yapo katika zoezi. Kwa hiyo zoezi mtu anajisomea mwenyewe, sehemu yenye mushkila ataiulizia insha Allah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.